Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma. Utabarikiwa sana, utabarikiwa sana, kwa sababu neno la Mungu halina hasara, halina majuto. Wengi waliolitumia vizuri neno la Mungu wamekuja na shuhuda nyingi za kupata furaha, kupata faida, kupata faida katika ulimwengu wa roho, lakini hata ulimwengu wa macho. Kwa hiyo hata sasa wewe ambao unanifuatilia, ili tupate kupata faida nyingi katika ulimwengu tulionao, kwa sababu Yesu Kristo ametuahidi neema na baraka na uzuri. Yeye mwenyewe aliahidi kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na hayo yote yalitoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, pale alipokuwa anawaambia wana wa Israeli Mungu mwenyewe, na ndiyo alikuwa Yesu Kristo, alikuwa bado hajashuka kuja duniani, kwamba mtakapoisikiliza sauti ya Mungu na kufata maagizo aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, ndipo Mungu atakapowabariki, atakawapa baraka zote na kuwafanya hata mataifa wawahofu. Kwa hiyo hata sasa ufalme wa Mungu unafanya kazi ndani ya watu wale wanaomtii Mungu na wanashuhudia mambo makubwa. Hawaugui, hawana magonjwa, hawana umaskini, hawalali njaa, wana furaha. Hata jambo likija lenye jaribu kwao ni jambo la kawaida, kwa sababu wana msingi imara wa neno la Mungu hili ambalo nalihubiria hapa. Yesu Kristo anatuambia tuwe pamoja naye katika ulimwengu wa roho ili tupate kutembea pamoja naye. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 15. Tukianza na siri ya kwanza kabisa inayosema Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa wenye dhambi. Luka 15 mstari wa kwanza hadi wa 7 inasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Nani huyo? Yesu Kristo. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, nani huyo? Yesu Kristo anawaambia, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, akaenda kumtafuta yule aliyepotea hata amwone? Yesu anawauliza swali, naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yesu aliwafundisha hawa Mafarisayo kwa kutumia fumbo kubwa sana. Lakini hata sasa Mafarisayo tupo ambao ni wabishi wa neno la Mungu.
Kusikia injili ya Yesu Kristo. Bado anatuambia Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Pengine hapa naongea na mtu ambaye amejikatia tamaa, haamini kwamba akimrejea Yesu Kristo kwa toba na kweli na kubadilika na kuacha njia za wizi, rushwa, usengenyaji, mambo mabaya ambayo hayapo katika mpangilio wa Mungu, kwamba atatakasika na kuwa mtoto mzuri. Nakwambia hapa, utakapobadilika na kumfata Yesu Kristo kama injili alivyoiachilia ili tupate kutawala naye, utapata furaha ya moyo wako, maana Yesu Kristo atakuja kukaa ndani yako na kukuongoza yaliyo mema. Zaidi ya yote, hutaishia kupata furaha tu, atakusaidia hata mahitaji yako ya mwili, utanufaika naye. Kwa hiyo hapa anatuambia hivi, unapotubu na kubadilika, Mungu anafurahia sana. Afi. Mafarisayo walikuwa ni mmojawapo kwa sababu walijihesabia haki. Aliwaongelea yeye Yesu Kristo kwa maana ya kwamba wenyewe si wana haki, kwa hiyo ni 99 hawana faraja kubwa kwa Mungu kama wale wenye dhambi wanapokamatwa na Mungu na kurejea kwake kwa toba na kweli. Ndicho alichokuwa na kimaanisha Yesu Kristo kipindi kile. Lakini hata sasa anatuambia ana maana ile ile, kwa sababu neno lake li hai. Siri ya pili, mwenye dhambi mmoja akitubu mbingu inafanya sherehe. Luka 15 mstari wa 8 hadi wa 10. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na mmoja, asiyewasha taa na kuifagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Bado Yesu Kristo alipotoa mfano wa kondoo aliyepotea akikamatwa akarejea pia kwa mama ambaye ni mtunza fedha, ambaye ana mpango na hiyo fedha kwa ajili ya matumizi yake. Anapoipoteza shilingi moja, jinsi anavyosafisha nyumba yote, na anapoipata ile fedha, ndivyo hata Mungu wetu wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo anavyofurahia wewe unapobadilika na kurudi kwake na kufata njia zake na kuacha matendo mabaya ya kumsanifu na kumtukana matusi kwa kutenda dhambi. Yeye huwa anafanya sherehe kubwa na malaika wakiwa wanashiriki katika kusherehekea kwa ajili yako wewe mmoja unapotubu na kurejea kwa Mungu wa mbinguni. Siri ya tatu, thamani ya mwana mpotevu arudipo nyumbani kwa toba. Luka 15 mstari wa 11 hadi 32, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo alikusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Enda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha ya shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Yesu Kristu anamaanisha nini Injili alivyoeleza kuhusu mwana mpotevu? Mwana mpotevu jinsi anavyorudi kwa Mungu kwa toba. Na mwana mpotevu ni mwana wa dunia aliyekamatwa na fikra za ulimwengu, anatumikia mambo ya shetani. Anaporudi mbingu inafanya sherehe. Yesu alikuwa anaeleza jinsi sherehe inavyofanyika mbinguni, akaeleza na chuki inavyotokea kwa wale wanaokuwa wanaenenda sawasawa na Mungu siku zote. Wanapoona sherehe ya watenda dhambi wanaumizwa moyoni. Mafarisayo walipomwona Yesu anakula na wenye dhambi walichukizwa. Alikuwa anafundisha lakini anawagusa Mafarisayo. Mafarisayo ni kweli walihesabiwa haki na Yesu alikuja kwa ajili yao, lakini kwa sababu hawakuelewa siri ya ufalme, jinsi Mungu alivyo na fumbo kubwa, maana akili yake haichunguziki, walianza kumsanifu Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Mungu na kusema anakula na wenye dhambi. Wakasahau kwamba Yesu Kristo misheni yake ya kuja duniani alikuja kutafuta kondoo iliyopotea, alikuja kutafuta shilingi iliyopotea, alikuja kumtafuta mwana mmoja aliyepotea ili mbingu ipate kufanya sherehe. Kwa hiyo sisi wana wa Mungu ambao tupo ndani ya ufalme tunashauriwa tusiwe na choyo pale tunapoona kundi la Mungu limeongezeka na kuwakamata watu wengi ambao walikuwa wamekengeuka, walikuwa ni wanafanya ukahaba, anasa. Wanaporejea tusiwe na shaka, tuwapokee kwa shangwe. Yesu Kristo ananena nasi na kutufanya ili tupate kujua siri jinsi Mungu anavyopenda wana wake wanaorudi na kurejea kwake. Pengine naongea na mtu aliyekata tamaa. Unaporejea wewe kwa Yesu Kristo na kumwamini na kukiri sauti yake, ujue mbinguni wanafanya sherehe malaika pamoja na Yesu Kristo ambaye ndiye aliyeachilia neno hili li hai ili apate kutuokoa na kuweza kufanya sherehe yake kama jinsi ilivyoandikwa toka kuumbwa ulimwengu huu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.